إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura An-Nahl, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatoeni ninyi katika matumbo ya mama zenu ili hali hamfahamu chochote. Mpaka sasa hivi mimi na wewe tunajitambua na tunafahamu, lakini asili yetu tulikuwa hatufahamu chochote. Kwa nini nimetanguliza aya hii? Lengo kuu ni kuwanasihi ndugu zangu katika imani. Ikiwa sisi kabla ya hapo tulikuwa hatufahamu chochote, mpaka sasa tunajua mengi, basi mimi na wewe tunatakiwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuishi katika mipaka ya kisheria, tuwe mbali na kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kufahamu kuwa aliyetuleta sisi hapa duniani si mwingine bali ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kufahamu kuwa kuna maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kufahamu kuwa kuna makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a.
Allah amewatoa ninyi kutoka katika matumbo ya mama zenu ilhali hamfahamu chochote. Kwa hivyo sisi tukiishi katika mipaka ya Allah baada ya kufahamu kwa Allah ametuumba lengo kuu ni kumcha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi bila shaka mimi na wewe tutafunga kibwebwe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwalea watoto wetu katika misingi ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kabla ya kufikia hapa tulikuwa watoto, lakini pia na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao amewajalia kizazi pia wanapata watoto. Watoto hao wanatakiwa walelewe katika maadili ya Uislamu, walelewe kwa mujibu wa kitabu na Sunna, ili waje kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, yati ala nnasi zamanun as-sabiru fihim ala dinihi kalqabidhi ala al-jamr, zitawajia watu zama mwenye kusubiri miongoni mwao akakamatana sawasawa na dini yake, basi ni kana kwamba amelikamata kaa la moto. Sasa una mawili, aidha kaa hilo la moto lizimike katika mkono wako, lizimwe na damu yako, au kwa kuhofia kuungua ukalitupa kaa hilo la moto. Ukilitupa kaa hilo la moto, kwa maana wewe utakuwa umeitupa dini yako, waliyadhu billah. Tupo katika kipindi ambacho kina ugumu sana. Mabinti zetu, vijana wetu wamepoteza sana mwelekeo, na hawa tunatarajia wawe wazazi wa kesho na kesho kutwa. Sasa vipi vizazi vyao? Vipi watoto zao? Ikiwa hawa wazazi wa kesho hatujawaandaa katika misingi, hatukuwawekea mipaka, hatukuwafundisha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayataka na hatuwakatazi yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayakataza, bila shaka msiba utakuwa ni mzito sana. Msiba utakuwa ni mzito mzito kupita kiasi, na ndipo ukaona baadaye unakuza watoto wako kwa kupitia changamoto mbalimbali, lakini baada ya kupata matunda kutokana na watoto wako unakwenda kuambulia fedheha, unakwenda kuambulia kashfa, unakwenda kuambulia mambo yenye kukuhuzunisha wewe. Ndipo mkazalisha mabinti wa hovyo na vijana wa kiume wavuta bangi, wakabaji. Yani kuna kuwa amani haipo tena katika mgongo wako. Unakopitia wewe, ukigeukia kulia unamkuta binti kavaa kimini, ukigeuka kushoto unakutana na makonda mjini. Kila unapoangalia ni mtihani. Ukipita vichochoroni unakuta vijana wadogo wanavuta bangi, wenyewe wanasema wanaamsha stimu ili wafanye kazi kwa uzuri. Yaani umechukulia kule kufanya kazi ili ufanye kazi uvute bangi.
Hiki ndicho kizazi tulicho nacho kwa sasa. Sasa vipi kizazi cha kizazi hichi watakuwa katika mazingira gani? Ikiwa mtoto wa kike wewe leo unamlea anakuja kuwa ni fedheha, anaishia kwenye umalaya, anafanya mambo ya ajabu, wewe kama mzazi mwema utajisikiaje? Hautajisikia vizuri. Unamzesha mtoto wa kike akatulie basi katika ndoa yake, anakwenda kukuletea wajukuu, anarudi tena nyumbani, halafu sababu za msingi hazipo. Kisha mnawapa tabu wale wanaokuja kuwanusuru watoto hawa au mabinti hawa wenye watoto. Astaghfirullah fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, watoto wetu tunawatengeneza pale mwanzoni tu tunapohitajia nusra, tunapohitajia kuoa. Hapa ndipo tunapowatengeneza watoto wema wa baadaye. Hakikisha unachagua mwanamke ambaye amesalimika na dini yake, yaani anafuata maelekezo yote ya dini ya Uislamu kadri yawezavyo kutoka katika Qur'ani na Sunna. Lakini ikiwa wao unaoa watu, mwisho wako utakuwa ni huzuni juu ya huzuni, dhiki juu ya dhiki. Na ndio maana al-Allama Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah yeye amesema kwamba mtu atakapofikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, idha wufiqa al-insan limra'atin salihah, kwamba mtu atakapowafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala akapata mwanamke aliyekuwa bora mwema, fi diniha wa aqliha, katika dini yake na akili yake, yani mwanamke huyo ni mwema alhamdulillah, katika dini yake na katika akili yake. Fahadha khairu mataa, akasema hakika jambo hilo ni bora mno na ni starehe nzuri ya dunia. Fahadha khairu matai dunia, jambo hilo ni bora na ni starehe nzuri mno ya dunia, kwa sababu mwanamke ana dini nzuri, isitoshe ana akili nzuri, anaweza akakupa ushauri wa hapa na pale, unaishi katika maisha ya furaha. Kasoro ndogo ndogo zitakuwepo, lakini zile kubwa zikae kando. Ndiyo lengo la ndoa, ni utulivu. Ndugu zangu katika imani, kwa sababu mwanamke akiwa salama katika dini yake na akili yake, Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema mwanamke huyu itakuwa ni sababu ya kumuhifadhi mume wake, akamfichia siri zake. Huyu ndiyo mwanamke mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini atamhifadhia mume wake mali zake, yaani mwanamke huyu atahifadhi mali za mume wake, kwamba huyu ni mume wangu, nina haki za kuhifadhi mali zake. Lakini pia na watoto wake, anajua hao ni watoto wa mume wangu, na haki ya kuwachunga, kuwaangalia, kuwafundisha. Al-ummu madrasa, madrasa inaanzia nyumbani. Mtoto anaanza kulelewa nyumbani na mama mwenye kumcha Allah. Mwanamke awe na dini na akili ya sawasawa. Kwa hivyo atamuhifadhia yeye siri, mali, watoto. Mwanamke mwema huyo.
Wa idha kanat salihatun fil aqli aidan, na mwanamke huyu akiwa ni mwema katika akili yake, akiwa mzuri, ana akili safi kabisa, fa innaha tudabbiru lahu tadbir, atamuongoza katika miongozo mizuri mbalimbali la mumewe. Bwana mume wangu, hapa ili iwe hivi, fanya hivi. Hapa mume wangu, acha na kushauri, basi unaacha, unapata faida. Mwanamke mwema huyo katika dini yake na akili yake, lakini vile vile ataisimamia vizuri kabisa nyumba yake. Wa fi tarbiyati auladiha, na katika malezi ya watoto wake. Inadhara ilaiha, ikiwa mwanaume huyo sasa atamwangalia mwanamke huyu mwenye dini nzuri, mwenye akili za sawasawa, saratu, anamfurahisha, anajisikia raha, anajisikia amani ya nafsi, kwa sababu ameoa mwanamke ambaye anazingatia mipaka ya kisheria, ana hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wenzetu humu wanaishi na wake zao, wanatamani muda wote wawe nje na nyumba zao, tabu na shida na dhiki wanazopitia maskini, yote ni kwa sababu hawakuangalia pale mwanzo, wao waliangalia uzuri na shepu. Kasema huyu ni mtoto mzuri sana na shepu, ana sura nzuri mno. Jamani, angalia mwanzo wakati unachagua. Mimi nilienda kutaka binti kwa ajili ya kuoa, nikapata binti mzuri sana wa Kipemba, kama mnavyojua, alhamdulillah, aliwajalia. Binti yule alinikubalia, familia yake pia alinikubalia, lakini binti akasema mimi na sharti ili unioe. Nikamwambia sharti gani? Akasema sharti lenyewe nataka unioe ndevu. Nikasema mimi wewe nakuacha, naondoka na ndevu zangu, kwa sababu nikishafungua mlango wa kunyoa ndevu, atakapokuwa na mimi katika maisha ya ndoa ataufungua mlango mwingine, sitaki uwe kikanji, na lingine litakuja na lingine na lingine, mwisho wa siku unaishia majuto. Sasa lazima mwanamke akusikilize wewe katika yale ya kheri na akatazike katika yale ya shari. Ukimfuata anavyotaka yeye, ndio mwanzo wa majuto unaanzia hapa. Nikasema nenda niache na ndevu zangu. Hakika hii ni sunna ya Mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tuache ndevu na tutoe masharubu. Sasa wewe ukiniambia ninyoe ndevu, kwanza umemvunjia adabu Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam. Kesho na kesho kutwa utakuja kunivunjia adabu hata mimi ambaye si mtume, si lolote, si chochote. Kwa hivyo nenda kwa usalama wangu. Kwa mwingine kwake lingelikuwa ni nyepesi sana, angesema hilo tu halina shida.